Katika kaunti ya Murang'a wameanza kukumbatia teknolojia mpya ya kuotesha mahindi bila kutumia udongo, huku mvua ikiendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi humu nchini na shughuli za upanzi kuendelea. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Robert Gakure ni kwamba teknolojia hii inadaiwa kuwa na manufaa mengi zaidi, kukiwemo kupunguza magonjwa na wadudu wanaoharibu mazao yao.
Upanzi wa mahindi unaendelea katika maeneo mbalimbali nchini, huku wakulima wengi wakiwa bado wanatumia njia za awali za upanzi.
Kũrengwo nĩ kĩgunyũ na
Hata hivyo, katika kaunti ya Murang'a, baadhi ya wakulima wameanza kutumia teknolojia mpya ya kuotesha mahindi kwenye kreti maalum bila kutumia udongo kabla ya miche kuhamishiwa shambani.
Tulianza after kupata watu wanapata challenges nyingi, especially ile wakati wamepanda mbegu. Unapata kuna haka kamdudu kanaitwa squirrel, kanatoa kama haijamea. So unapata watu wengi wanarudi tena kwa shamba kupanda, hiyo ni hasara ingine. So ndio maana tuli come up na this new technology ndio tuweze ku make sure that wakulima wako safe.
Wakulima wanaosema wameanza kutumia mbinu hii wanaeleza kuwa tofauti na upanzi wa kawaida wa mahindi, teknolojia hii husaidia kudhibiti magonjwa, wadudu pamoja na wanyama wanaoweza kuharibu mimea.
Ukiweka hii mmea kwa shimo, inaendelea kukua faster kushinda hiyo ingine. Alafu maugonjwa, haina maugonjwa nyingi kama hii ya kupanda direct. Juu ikiwa kwa tray huwa inakontroliwa hizo ma diseases. Hii ya kupanda chini iko na maadui wengi sana. Kuna squirrels, kwanza wanatoa kwa shimo.
Wakulima sasa wanahimizwa kuikumbatia teknolojia hii mpya, huku wakiomba serikali ya kaunti kuhakikisha wataalamu wa kilimo wanapatikana katika maeneo yote ili kuwapa wakulima mafunzo na ushauri unaohitajika.
Ningesema kwamba if at all us as Kenyans we can embrace the new technology, tunaweza kuwa far much ahead. And one thing yenye itatusaidia tuweze kueleza wakulima or Kenyans ni sisi wenyewe tuweze kufanya training.
Ningeuliza serikali yetu na kama ingewezekana kila eneo, kila kaunti ikue wanaweza anzisha hii mpango ya kupanda mimea kwa tray.
Wanasema mbinu hii itasaidia kuongeza uzalishaji wa mahindi na kuimarisha utoshelevu wa chakula nchini. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Kazi safi Robert Gakure. Na zaidi ya wanawake